Basi dada, mimi ngoja niendelee na shughuli zangu. Yaani hata kifua kinaniuma sana sasa hivi.
Pole sana kakaangu, ngoja tuyajaribu ya kesho tuone yataendaje. Tumuombe Mungu, maana ile familia yaani si kuna familia wakorofi kama wale. Anataka kumtia uchizi kakaangu mwenyewe.
Leo nimeongea na Dasabi kuhusu kumsamehe Kiangi, lakini amekataa kunielewa katu katu. Dada, nilikuwa naomba mumsamehe Kiangi, amezidi kuwa maskini, anapitia wakati mgumu, anapitia wakati mgumu sana dada, yaani amezidi kuwa maskini maskini, yaani maskini wa kutupa.
Mimi ulivyoniita twende nje na mama moja tuna mazungumzo na wewe, nikahisi una jambo la umuhimu sana la kuja kunieleza. Umenipotezea na muda. Unajua nilikuwa nafanya nini kule chumbani? Tunaitana itana ndo kwa sababu wewe ni mrefu. Sisi tunaonekana watoto tu humu ndani. Si ndo manake? Hmm? Wewe unamtetea sana Kiangi, unaukoo naye. Unaumia na yeye kuhangaika na kuwa maskini. Kuna kitu unafaidika nacho? Wewe mbona wa ajabu? Eh? Unatakaje yani kwa mfano? Tumsamee, tumuite, tumfanye, nimpeleke tena kwa yule mtaalamu, nikamwambia mtaalamu, nimemleta yule kaka leo mloga, kwa hiyo naomba umtie dawa sasa hivi apone. Mganga yule hayuko hivyo. Na mimi vile vile sijuagi kutengeneza, najua kuharibu. Si unanielewa?
Lakini dada, pamoja na yote, yule bado atabaki kuwa mzazi mwenzangu, mimi nina damu yake, kwa sababu mkifanya hivyo, hiyo itamwathiri hata mtoto wangu.
Tunajua kama ataathirika mtoto wako, sawa, ila sina jinsi ya kufanya, na mengine tunafanya kwa sababu sisi wenyewe tuliumizwa huko nyuma. Kwa hiyo tunavyoiona ile picha tunajua ndo yale yale miaka ile. Wewe takufanya hauna, naona hatuwezi kuelewana. Kafanye shughuli zako, mimi sina hata cha kufanya mdada wako. Naona nipandisha kisukari tu hapa.
Yaani nyie watu hapa ndani hamna ubinadamu kabisa.
Nenda bwana, nenda mbele huko, unataka kuongea urefu wa bure, utafikia hata kuiangalia kesho. Hata jisikii vibaya alivyoshare na mtu, potezeana muda tu. Wewe umefanya binadamu gani wa kushare na mtu? Jidada dada huyu anataka akili urefu wa bure. Ah, mtu wa ajabu huyu.
Maana mimi ndio nilikupigia simu tuonane, mimi dada yake Kiangi.
Mm.
Nadhani majanga yanayoendelea kwenye familia yenu unayajua.
Mm-hmm.
Nakuomba sana, ongea na dada zako wamsamehe kakaangu, anahangaika sana.
Swala la kumsamehe Kiangi hilo ni juu ya dada zangu, kwa sababu wao ndo wamefanya hicho kitu. Hata mi nimejaribu kuongea nao sana, usione hivi, nimeongea nao sana kuhusu hilo swala la kumsamehe Kiangi, lakini wamekataa kunielewa kabisa, hawataki kunielewa hata kidogo. Sasa mimi sijui nafanyaje hapa.
Nakuomba dada yangu, jaribu kuendelea kuzungumza nao, alafu mimi nawe tutazidi kuwasiliana, unipe majibu.
Dada zangu ni wakali sana, yaani ni wakali mno. Yaani mimi nimeshaongea nao, kila nikiongea nao wanakuwa wakali kama mbogo. Mimi hata sijui nitafanya nini.
Eh,
Hata mimi natamani sana kumuona Kiangi maskini, sijui hata anapitia nini.
Ni kweli Kiangi alinikosea, tena alinikosea sana. Kitu alichofanya sio kizuri kabisa hata kwenye jamii. Lakini sasa mwisho wa siku tunataka tusamehe, maisha yaendelee.
Kweli kabisa dadangu, kwa mimi nakuomba endelea kuwasisitiza basi, nao ni binadamu, utafika hatua wataelewa tu. Nakuomba.
Basi sawa, wewe usijali, mimi nitaongea nao, nitaendelea kuongea nao mpaka watakaponielewa. Sitachoka kufanya hivyo. Sawa.
Asante dada.
Hivi da mkubwa, unajua mimi mpaka saizi sikuelewi. Tangu ile siku tumeongea swala la kwenda kwa mganga, yaani nakuona upo upo tu, sijui yani sijui unawaza nini mpaka sasa hivi. Na nilikwambia kabisa nina akiba yangu, au nataka niitumie ile akiba? Nishakwambia mimi nataka twende tukamtie uchizi yule Kiangi.
Shida sio hiyo, yule mganga mimi ananidai. Kuna kazi nyingine nilimpa tofauti na hiyo. Naona hata aibu kupeleka sura yangu, ila lengo la kumloga yule kaka mimi bado ninalo.
Kwa hiyo kumbe unadaiwa.
Eh, mimi nadaiwa sehemu moja sasa.
Ah, dada mkubwa na wewe punguza madeni mwenzangu mpaka kwa waganga. Ah, dada mkubwa mwenzangu unatisha. Sasa kwa nini usiniambie kwamba mimi mbona nakuaga na akiba, kwa nini usiniambie nikupe?
Sio ndogo pesa yenyewe ndugu yangu, sio kajitoa bure hapa akiba yote ikaisha. Anadai karibu 350,000.
Tume. Kula yenyewe ya shida humu ndani. Watoto ndo kama hao nawaona. Haya. Na hayo madeni utafanyaje?
Tujipange upya tu. Au tutafute mganga mwingine.
Bwana, twende huko huko. Yule si ndo alokufanyia mara ya kwanza? Twende. Kule kule mimi ndo nakutaka. Kwa sababu yule ndo alikufanyia vizuri. Kiangi.
Mamkubwa, kwa nini unataka kumloga babangu Kiangi? Kwa nini? Nimesikia yote haya.
Ulishawahi kuvaa kwa ajili yake? Alishawahi kuleta sabuni?
Hapana.
Uliwahi kuoga kwa ajili yake?
Hapana.
Nguo za shule amewahi kuleta?
Hapana.
Wewe ni chizi eh? Aya, toka hapa.
Tutokee sisi.
Karibu keusi utafikiri baba yake. Mtoto analana.
Mimi naona kaka changanyikiwa hivi.
Huu mtihani. Kwani uko wapi?
Mimi mwenyewe sielewi hapa nilipo. Yaani sielewi kabisa.
Kama akajapiga simu kwa mama yake sijui. Mambo yanazidi kuharibika.
Mimi nakwambiaje, na huyu mtoto anavyoonekana kila kitu kanoti. Yaani kila kitu kakisikia. Haiwezekani aje hapa yani fit for tat tu. Kutuambia eti kubwa. Dada, hivi unajua kwamba yule mtoto yani alichokiongea ni serious unajua eh? Alafu ukicheki ile ni damu yake dada.
Hata mimi nimekaa nimetafakari sana hilo. Mpaka nimejisikia vibaya. Hatuna jinsi. Mtoto lazima siku moja atamhitaji tu baba yake. Na kama kukosea kijana kashakosea. Ifike muda tuangalie na ubinadamu, mambo yanazidi kuwa magumu.
Yaani mimi kielele changu chote kimeniishia hapa. Yaani kwa jinsi tu ule mtoto alivyofika anatia huruma. Kwa kweli mimi dadangu huruma yani ndio, yani huruma ndio imeniishia hapa.
Nilijikaza pale kumfokea, nilijikaza sana. Hivi aibu unajua kushushua na mtoto mdogo amewasikia mataka mambo ya kuanga hivi mazuri kweli hayo. Nilijikaza.
Hivi unajua
Nikaona nimtimulie mbele huko.
Hivi unajua atatuona kama wanga eh?
Mara ngapi shoga yangu?
Sasa unaonaje kwa nini tusimsamee huyu nani Kiangi ili alee familia yake? Kwa sababu hebu angalia sasa hivi yule mtoto ni mkubwa, unajua anahitaji msaada wa baba.
Unafikiri kumsamehe ni kazi kubwa? Sio kazi kubwa. Yule aliyonigea ile dawa nifanye, aliniambia mimi tu nafsi yangu ikitakasika, yule kijana atarudi kwenye hali yake. Waache kwanza wahangaike, waombeombe misamaha. Tutamsamehe huko mbele tutajua. Ila kwa sasa nataka tufanye hilo jambo. Tunapata aibu ya yule binti. Anakuwa yule mtoto atakuja kutuchukia na sisi.
Basi dada, mimi nimeshakuelewa. Hebu twende huko tulikokuwa tunaenda.
Sasa tukamwangalie mzazi kwanza, tutajadili hayo baadaye ndio tutulia.
Wewe na una mambo mengi.
Tukamwangalie maana muda unazidi kwenda.
Ah, mazito unajua. Yaani mazito haswa.
Tujue itakavyokuwa.
Ila dada siku hizi naona unarudi.
Karibu.
Za saa hizi.
Salama.
Mimi mjomba wake na Kiangi.
Tutaona mengi humu ndani.
Nilikuwa nimekuja hapa kumwombea samani mjomba wangu. Nasikia kwamba dada yangu alikuja alikosa msamaha.
Mimi nikishasikia tu Kiangi, hata kama nilikuwa na safari ya kwenda kufanya nini, inaharibika hapo hapo. Mimi siendi tena kumwangalia mzazi. Huyu bibi aongee, mimi nikalale. Kwa hiyo
Dada yangu alikuja aliniambia kwamba aliomba samahani ikashindikana. Nimekuja kumwombea mjomba wangu samahani, anapitia wakati mgumu. Nilikuwa nawaomba.
Dada, wewe unamuelewa?
Najaribu kumuelewa kwa mbali.
Dada, nyama hii. Hebu tumzagamue kwanza.
Wewe hapa msamaha hakuna. Sisi hatujui kusamehe unavyotuona. Mjomba wako hapa hajalifanya moja, akafanya zaidi ya 11. Si unanielewa? Naona anataka kuongozana ukoo, wewe si mtu wa 20, si wangapi? Message mbali, ndugu mbali. Eh? Kwani mjomba, kwani kwa mfano mtu akifilisika kuna shida gani kwani?
Nilikuwa naomba msamehe, naye ni mwanadamu pia.
Kwanza
kama mngemuona anapitia wakati mgumu mjomba wangu. Nawaombeni.
Stop. Kwanza jinsi tu ulivyo yani hiyo thamani yako tu kwetu haina thamani. Sijui umeelewa dada? Hmm? Ehe.
Wewe nenda bwana. Sisi hapa tunakuwa na safari na ushaiharibu. Kutaja tu Kiangi unakuwa kama umeenda kupiga ramli kwa mganga mbongo. Umeelewa vizuri? Nenda kamtafuta huyo mjomba wako uje naye mguu wake mguu wako. Aje akili matatizo yake, labda tunaweza tukajaribu kumsamehe, sio wewe. Usije ukakanyaga tena hii nyumba. Si unatuelewa?
Dada.
Lakini mnataka kuniambia
Wewe binti unaelewa wewe? Bwana wewe nenda.
Hebu sikiliza. Leo kaja mweusi, kesho atakuja mzungu.
Ana watu weupe kwa yule. Wewe nenda bwana.
Labda atakodi. Kwenda bwana wewe, mwana kwenda wewe. Hebu nenda bwana wewe. Kiangi Kiangi. Watu tumeona Kiangio. Ha! Kwenda wewe.
Yule utakuwa unapima mkaa kila ukiamka.
Kia Mungu.
Ashaondoka.
Hivi hivi dada.
Bora tange kwa mimi siendi bwana.
Hivi unajua
Wewe nenda kamwambie dada anaumwa.
Hivi unajua kwao ni weusi. Hata sio afadhali jamani.
Kamwambie tu anaumwa.
Mageni hawa. Hivi unajua kesho tutaitwa mzungu hapa.
Hawana mzungu wewe wale.
Sikiliza, anaweza kati.
Bwana hawana mzungu, usinichoshe mimi nikalale, kamwambie mzazi naumwa.
Yaani mjomba, nimeenda kwenye ile familia, nilichokutana nacho, yaani wamenichamba, wamenitukana, yaani wamenisema vibaya kiufupi, lakini bado wamesema kwamba kama tutaongozana mguu wako mguu wangu, wanaweza kukusamehe.
Hivi mjomba, kwa haya nayapitia yote, nimekosa nini mimi? Labda mimi ndio nimekuwa mwanadamu wa kwanza kukosea. Kwani napitishwa katika mapito hivi? Haya, wanasema kuhusu mimi niende nikaombe msamaha, tuongozane. Mimi mtoto wa kiume, si vitu vya aibu hivi?
Sasa unafikiria mjomba, suluhisho litakuwa ni nini? Au wewe umeridhika na jinsi maisha unayoyapitia sasa hivi? Mi naona kama inawezekana tuongozane tu.
Mjomba, mimi yule dada ninamfahamu, nilisha kwenda kwake nikamwomba msamaha, alinifukuza akaniambia anajua kuharibu tu, hajui kutengeneza.
Lakini kama we mwenyewe umeona kwa upande wako kwamba nafasi ya wewe kuwa mwanadamu hapa duniani au kusamehewa ipo, bila shaka hata yeye atabadilika. Amini mjomba, yataisha. Fanya kama wanavyotaka, twende.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa, lakini sidhani kama yule dada ataweza kunisamehe, sidhani, yaani sijui kwamba anaweza kunisamehe.
Kuwa na imani mjomba, Tutawaomba samahani na watatusamehe pia. Naamini hivyo.
Basi nitafikiria juu ya kwenda.
Usifikirie sana kupitiliza.
Okay, basi twende. Naona twende.
Tunaweza kwenda ya.
Karibuni.
Asante. Tunashukuru pia. Tumekuja, nimemleta mjomba wangu kama mlivyoomba, kama mlivyotaka kwamba nije naye. Nimemleta. Nadhani mnamuona. Nilikuwa naomba asamehewe. Msameheni mjomba wangu. Anapitia wakati mgumu. Tumerudi tena kuomba tena samahani. Na waombeni. Na waombeni. Niko chini ya miguu yenu. Msamee mjomba wangu. Anapitia kipindi kigumu sana. Nawaomba.
Sisi tumekusikia. Kabla hatujamsamehe, anajua alichokifanya kwenye huu mji. Labda angelijua kosa lake ndio tujue pa kuanzia. Tunamsamehe kwa lipi? Unakumbuka ulichofanya kwenye huu mji?
Nakumbuka. Ila naomba mnisamehe.
Yaani nashindwa hata pa kuanzia kwa kweli. Kama unavyoona muda umeenda sana, inapita miaka kadhaa. Wakati unafanya haya ulikuwa kijana jeuri vibaya mno. Leo umejua pa kuelekea ni wapi. Ona watoto walivyokuwa hivi. Yule ndo baba yako mzazi. Tunasema kila siku Kiangi Kiangi, huyu ndo Kiangi mwenyewe.
Kiangi, huyu ndo mtoto wako kama unavyomuona hivi. Sisi kwa sasa hivi tumechoka kulea. Kwa madam mjomba mtu kaja na wewe mwenyewe umekuja, huu mzigo utaondoka nao. Si umeelewa?
Kabla hujamkabidhi huyo mtoto, akumbuke alichokifanya hapa, ajute pia moyoni mwake. Manake vijana kama hawa hayuko mmoja, huyu atakuwa na wenzie ambaye hawajapatikana mtu wa kuwanyoosha. Tumemnyoosha mmoja, je, wengine watanyoshwa na nani? Wataona mfano kupitia huyu.
Ni kweli.
Kwenye huu mji umezaa na mdogo, umezaa na mkubwa. Wewe toka ulivyoondoka na mwanamke wako ulizaa naye aliondoka, alimwacha mtoto alikuwa na miaka 2. Kazi yake ni kupiga simu, hatumi daftari, hatumi uniform mpaka anafikia kimo hiki. Haukufanya ubinadamu kwenye huu mji, haukutufanyia vyema kwenye hii familia. Tulikuwa na haki ya kukasirika, japo tumemkosea Mungu, ila tulikuwa tuna nia ya kukunyoosha tu.
Kwanza dada, anishukuru mimi huyu Kiangi, yaani anishukuru kabisa, yaani mwenzio, yaani huruma yangu hii niliweka hapa, si umenielewa hapa? Niliweka hapa, nilitamani kukuweka, yaani hey, dada.
Ila nimeshatambua kosa langu, naombeni mnisamehe. Dada.
Naomba pia, naombeni msamehe mjomba wangu, anapitia wakati mgumu, na swala la mtoto pia, kama ni kuondoka naye, si tutaondoka naye.
Na uhakika mtoto sumbua, yaani mnavyoondoka hapa na mtoto muondoke naye kabisa, hatutaki kusikia mara daftari mara kitu gani, mara sijui mtoto anaumwa, maana sisi tumeshalea na tumelea tena. Kiangi tumelea na tumelea tena. Mimi sitaki kusikia hata simu kwamba oh, mara tia anaumwa, mara siku na kirudi. Huu mzigo wenu sasa hivi, maana sisi ndo tulikuwa tuna heng heng tu.
Kwa kweli mimi naona ameshajifunza. Palipobaki mimi binafsi ambaye ndo nimechokoza hili balaa, nimekusamehe.
Nashukuru dada.
Nimekusamehe kabisa.
Nashukuru dada.
Nakusamehe, karibu. Ila hili ni swala la kujifunza kwa vijana wenzako, liwe funzo.
Haya, na wewe uende huko kwa baba yako.
Asante, asante sana.
Leo mzigo una.